Muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu katika kaunti ya Pokot Magharibi unawataka wapiga kura kumchagua kiongozi atakayeipa kipaumbele sekta ya elimu katika kaunti hiyo ili kuhakikisha idadi kubwa ya watu wanapata elimu ya juu. Wanafunzi hao wanasema kiwango cha asilimia 67 ya wakazi wasiojua kusoma na kuandika katika eneo hilo kitapungua iwapo viongozi wenye nia ya kuwekeza katika elimu watachaguliwa.
Ni vijana ambao wanasema kwamba kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita idadi ya wanaojiunga na elimu ya juu katika kaunti ya Pokot Magharibi imeongezeka marudufu. Hivyo basi uchaguzi wa mwezi Agosti tarehe 9 huenda ikaleta pia mabadiliko ya kuendelea kuongeza wale ambao wanapata elimu ya juu katika eneo hili. Na hapa niko na baadhi yao. Hebu utuambie, je, idadi hii imeongezeka ikilinganishwa na miaka zingine, mmefikia wapi nyinyi kama wanafunzi wa vyuo vikuu?
Mimi ni kiongozi wa wanafunzi wa vyuo kikuu kwa kaunti hii yetu ya West Pokot, na kwa mwaka huu tumeweza kuona idadi ya wanafunzi imeongezeka kwa ajili kaunti hii yetu ya West Pokot iliweza kuwapa wanafunzi ufadhili.
Ukiangalia katika hii kaunti ya West Pokot, umaskini, asilimia ya umaskini iko juu sana, na umesikia mwenzangu amekuzia maneno ya karo, ukosefu wa gari ya shule inafanya wanafunzi kukosa kwenda shule. Sasa kiongozi ambaye atakuja kuangalia maslahi ya kulipa karo kwa wanafunzi wetu ni yule kiongozi tunachagua. Ya pili, kiongozi ambaye ataangalia maneno ya viwanda.
Kwa kaunti hii tungependa kuwa na kiongozi ambaye atatia maanani mambo ya vijana, kwa sababu kama serikali ya sasa imepeana bursary to the education graduates, Pokot imekuwa nyuma sana kwa mambo ya elimu, illiteracy imekuwa very high. Waangalie kabisa serikali ambayo iko na utafiti na serikali kuu, wame link up with the national government side that some of us, the youth, will be absorbed in the national government and some of us will be retained in the county government. Yeah.
Ni maoni ya vijana kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ambao wanasema kwamba uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Agosti watakuwa wakiwachagua viongozi ambao watatilia maanani masuala ya elimu na pia ajira kwa vijana. Hivyo basi wamewataka vijana pia kuwachunguza wale viongozi ambao wamekuwa kipaumbele katika masuala hayo. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai.